OCD, ondoka na hao watu. Ondoka na hawa watu wakalisaidie jeshi la polisi, na wao watutajie wote ambao wameuza na kuuziwa. Kila aliyenunua mlima wa serikali waambieni kabisa kabisa, serikali imepiga marufuku, hakuna eneo ambalo linauzwa.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka ameamuru kukamatwa kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Msowero A Bwana Petro Sanga na mwananchi wake Bwana Awadhi Aweso kwa kosa la kuchukua kiasi cha shilingi 500,000 na kuruhusu kuuzwa eneo la mlima wa kijiji kwa kiasi cha shilingi milioni 20.
Tunaanza na mwenyekiti wa kitongoji ili iwe mfano kwa viongozi wengine.
Hoja hiyo ya kuuzwa kwa mlima wa kijiji inakuja wakati wa mkutano wa hadhara uliokutanisha kamati ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka pamoja na wananchi wa Msowero. Kufuatia kwa changamoto hiyo kunamlazimu Mheshimiwa Shaka kuagiza wale wote waliohusika kuuza na kununua mlima wa serikali ya kijiji kujirasimisha kabla kuwasaka.
Alitoa 500,000.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kitongoji cha Msowero A Petro Sanga amekiri kupokea kiasi shilingi 500,000 kuwezesha kuuza kwa eneo hilo la mlima wa kijiji. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kuna ule mlima kule Gongwe kule, kwa kweli serikali yetu iliyotufanyia sio kwa sababu wameuza ule mlima. Kuna watu wamenunua kule, wana eka 70 imeuzwa huko, kuna eka 33 zimeuzwa huko, kuna eka 20 zimeuzwa huko. Na kibaya zaidi sasa, kilichokwenda zaidi, kuna baadhi ya viongozi wa wilaya huko huko kwako, hasa upande wa chama, na wao wamegawiwa maeneo kule, mojawapo ni eneo langu mimi.
Hili tokeo, vitendo vingi vinatokea kwenye kitongoji B A, kitongoji A ambayo mwenyekiti wangu mimi ndio niko hapo, bwana Paroko yule pale. Yule pale, jeshi la polisi nyie mpo. Niwaombe kitu kimoja, fanyeni upekuzi wa simu zake yule mtabaini. Pekueni simu zake kuanzia siku ile, kuanzia tarehe 1 mtawabaini hao watu hao wa Masai kwamba nini wamekifanya. Pekueni simu zake yule kuanzia hapa tunaposema, yule pale anzeni naye. Sawa ndugu zangu? Hii ni kero. Anzeni naye mwenyekiti wa kitongoji A bwana Paroko. Nawaamini jeshi la polisi kwa hili hapa hamwezi kufeli hata kidogo. Anzeni nao kuanzia saa 1 siku ya tarehe 10. Kuanzia ile siku ya tarehe 10 imetokea tukio, kuanzia saa 1 mtaenda kwenda kubaini na kelele hizi hazitoweza ndani kuweza kutokea.
Fupi alikuja bwana Awadhi na mfugaji Lenina, wakasema bwana, mimi na eneo langu nataka nimpe huyo. Nikamuuliza ni la kwako? Akasema halina mgogoro, halina mgogoro. Nikaambia haya, nikamwandikishia. Kwa sababu ni tuseme kwa kata ya Msowero, wenye vitu vya vitongoji wote ndio tunaoandika andika ardhi. Ndio utaratibu uliokuwepo kwa sisi wa kata ya Msowero hapa.
Kesho mimi nitakuja kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, bwana, nina eneo langu nakwenda kuuza. Utaniuliza la kwako, la kwako, la kwako, la kwako, la kwangu. Utaniandikia tu kwamba bwana, haya nimekuandikieni, nimeuziana, nendeni zenu. Umemaliza jukumu lako, si ndio?
Kwa pale nilipofika nilikuta kuna watu wanalima maeneo yale, nikauliza mmeyapata wapi? Akasema tumekodishiwa na Awadhi. Hili ni eneo lake muda mrefu sisi tunalima hapa.
Wewe ndio mwenyekiti wa kijiji, wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji, una dhamana ya watu ambao wako chini yako. Hukuwa na namna nyingine ya kujiridhisha kwamba huyu bwana ile mali ni ya kwake na kapata pataji.
Kwa kweli kwa hapo sikuwa namna maana nyingine ya kujiridhisha, kwa sababu nilivyomuuliza
Ulipata kiasi gani kwenye mauziano?
alitoa 500,000.
Ulipata 500,000. Kwa baada ya kuahidiwa 500,000 akili ikakuruka, wewe ukamwaga wino tu. Ukasahau kabisa maslahi ya wananchi, ukasahau kabisa kama wewe ni una jukumu la serikali ukasahau yote, yani bila ya kujiridhisha, bila ya kwenda mbali zaidi. Wewe kwa historia yako tokea umekuwa mwenyekiti, ile eneo ulishawahi kulifuatilia linamilikiwa na nani?
Toka nilivyokuwa mwenyekiti, hayo maeneo yako nimekuta watu wanalima na mmoja wapo ni yeye mwenyewe na maeneo mengine ndio hayo.
Wanalima wamepewa na nani? Kwa utaratibu wa kisheria au wanalima kwa kuwa wamevamia au wanalima kwa utaratibu gani? Ulifuatilia yote hayo?
Kwenye hilo sikufuatilia.
Kwa nini hukufuatilia?
Sababu nilivyoona analima kule nikajua ni eneo lake tu moja kama moja.
Kalipata wapi?
Kwa sababu mwenyewe yupo, sababu naye alisema ile
Sio mwenyewe yupo, wewe ndio mwenyekiti wangu wa kitongoji, nijibu wewe kabla hajanijibu yeye. Nijibu wewe.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, eneo la kitongoji Ni kubwa kusema kujua kwa kila mtu hiki eneo kalipataje pataje kiundani zaidi ni mtihani.
Sasa wewe mwenyekiti wa kitongoji, lakini maeneo yako hujui. Kwa hiyo kila anokuja anachukua pande lake, maisha yanaendelea. Anachukua pande, na wewe mwenyekiti wa kitongoji uko hapo hapo. Unasubiri mpaka ije 500,000 ndio unajiachia, unamwaga wino, maisha mengine yanaendelea, si ndio?
Ni maeneo yao nimewakuta wameshika toka muda mrefu kabla sijakuwa mwenyekiti, ni maeneo yao.
Bwana Wadhi, eneo umelipata wapi?
Wakati utawala wa mzee Mbaya, wajumbe wengine wapo humo. Nikueleze ule ukweli kabisa kabisa. Amna, kuna watu 50 tu waliopewa kiuhalali mashamba Msowero. Mmoja wapo ni kipo ndani ya Majambawa kabla kijiji hakijagaiwa. Lakini sisi ilipelekea tulizulumiwa na wajumbe wa serikali ya kijiji Msowero. Tukataka kuleta vurugu kwa bwana mkubwa mmoja anaitwa Mary Nagu kule shamba, au kina Selina Kombani au kina nani. Shamba namba 10 lenyewe wameligawa lote, wako watu mmoja. Na watu ongea ukweli. Kwa hiyo usiongee wewe. Umesikia mheshimiwa? Kwa hiyo swala la Gongwe, unavyoona ile Gongwe ile, hawa wanazungumza hawana mashamba kule. Sisi ndio wenye mashamba. Na alituambia RM diwani mzee Elimisho Saidi Mchaga. Akatuambia huko msigombane, mtagombana ndugu zenu. Nendeni huko mkavae mashamba ya huko.
Bwana Wadhi, una vielelezo vya umiliki wa kupatiwa shamba hilo kwa mujibu wa sheria?
Naam. Vielelezo. Nisikilize mheshimiwa kwa makini sana.
Wewe nijibu swali langu, ni jepesi kabisa.
Tumevamia wote sisi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua unapopewa shamba na serikali ya kijiji kuna taratibu zake ambazo zinahalalisha kwamba wewe hiyo sasa ni mali yako umepewa na serikali ya kijiji. Na hata leo, hata kama serikali ya kijiji imevunjwa, sisi tunajua tukipita wapi, tukienda wapi, uthibitisho kwamba nani na nani alipewa tutaupata. Wewe una kielelezo chochote ambacho kinathibitisha kwamba na wewe ulipewa na serikali ya kijiji?
Kwa Gongwe mimi sina kielelezo. Watu wote wa Gongwe hatuna vielelezo.
Mimi nakuuliza wewe,
Mimi sina kielelezo cha Gongwe. Mheshimiwa, tumevamia.
ulipata wapi nguvu za kwenda? Naam, mmevamia wote, mmevamia, na baada ya kuvamia ukaona ukauze.
Tumevamia. Wote tuliokuwa Gongwe. Shamba limekatwa na mwekezaji. Nimeachia kwenye mawe. Kwenye mawe mimi siwezi kulima mheshimiwa. Kwako tulifika mara mbili mara tatu. Kuhusu corona, wale watu wa corona wamechukua ekari 30. Wameweka mikoni. Tumefika kwako sisi zaidi ya watu karibuni 10.
Baada ya kufika kwangu mimi nikakupeni kibali mkauze, au?
Hapana. Ukasema utakuja swala hili litatuliwa.
Kwa hiyo nilikuja.
Au kuja.
Kwa nini mkenda mkauza? Nisubiri pembeni hapo, subiri pembeni, nisubiri pembeni.
Sawa. Sasa mheshimiwa, sikia kwanza. Naomba mtendaji. Ngoja, mtendaji. Usiseme Awazi peke yake, usiseme JJ peke yake. Wangapi wameuza mashamba kule?
Sasa Bwana Wadhi, subiri pembeni hapo. Wewe utanisaidia pamoja na hao wenzako, wewe utanisaidia pamoja na hao wenzako.
Mkuu wa wilaya, nilipata taarifa nikiwa Kilosa kwenye kikao cha baraza lililopita, nikiwa na diwani, nikapigiwa simu nikiwa naye asubuhi na mwenyekiti wa kitongoji A Paroko kuwa kuna taarifa ekari 50 mwenyekiti wa kijiji ameuza. Baada ya kupata taarifa hiyo nikafanya mawasiliano na mheshimiwa diwani mkuu, namsikia huyo anasema una uthibitisho, akasema nina uthibitisho. Tulivyotoka kule tukaja huku kumhoji mwenyekiti, anasema mimi sijahusika, ila nilienda kuonyesha mipaka ya shamba langu, lakini kwenye mauziano mimi sikuwepo na sijui wameandikiana wapi. Baada ya kumfuatilia huyu mfugaji aliyeuziwa anaitwa Lebaba Simon Msisi, akasema yeye ameuziwa na wananchi, sio mwenyekiti wa kijiji, ila mwenyekiti wa kijiji alikuwepo kwa ajili ya kuonyesha mipaka ya shamba lake pamoja na katibu wetu, ndio waliotajwa siku ile pale, katibu wa tawi ndio waliohusika kuwa walikuwepo, kwa sababu kwenye mashamba yale nao wana mashamba yao. Tusimamia hilo, tukaona kwa staili hatufiki, tukakaa na mheshimiwa diwani na polisi kata kusema kisheria inakaje? Mbona mlima anasema hifadhi, mbona mlima wote wanaomaliza sasa na wanaingizwa kuwa wafugaji? Kwa hatua mwisho tuliandika noti za kuondoa wafugaji wote juu.
Ndugu wananchi, sijui mnamuelewa mtendaji, sijui mnamuelewa au nimpe maiki hii ili sauti iwe kubwa zaidi? Sijui mnamuelewa. Endelea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kutokea changamoto hii nikamwambia Mheshimiwa Diwani, kata yetu kijiji cha Msowero kina changamoto kubwa. Sababu huyu mwenyekiti alihusika kumfichua maovu ya mwenyekiti mwenzio wa kijiji kuwa alionekana kule kauza. Leo hii huyo huyo mwenyekiti ameonekana kuuza kwa mtu mwingine. Mbaya zaidi wakarudisha tarehe nyuma. Tarehe onekana mwaka 2020. Mwaka 2020. Lakini uhalisia ni mwaka 2024 tarehe 23 mwezi wa 4. Wale kwenye taarifa ile waliandika mwaka 2020.
Tarehe 23 mwaka huu, si ndio?
Mwaka huu
Sawa.
mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu.
Sawa.
Ila kwenye nani ili kunahisi kuzugisha watu wakaipeleka mwaka 2020 kuonekana imeshafanyika miaka mingi ambayo hata mimi sijafika, sababu mimi mheshimiwa ninakaribia miaka miwili kwenye kata hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya changamoto hiyo tuliona tuitishe mkutano wa wananchi kuwaelekeza kwa kwanza kuwapa taarifa kuwa notisi imetolewa kwa wafugaji wote walikuwa ndani eneo la Gongwe watoke. Pili, kuandikiwa barua Lenina pamoja na Lebaba waliouziwa maeneo hayo, kwa sababu wao ni wafugaji sio wakulima. Nadhani wakienda kule juu wanaenda kuongeza tatizo la mifugo, kuwa hawaruhusiwi kuingiza mifugo. Kama ikithibitika kweli kijiji waliridhia kukaa, wafai kama kukaa wapande miti au wafanye shughuli yote sio ufugaji. Pia ilikataa. Kwa hiyo baada ya noti kuisha, kwa sababu noti ilitolewa mwisho tarehe 18, tulikaa na polisi kata kukaa jambo la kisheria tunafanya fanyaje. Akashauri hapa hatuwezi kwenda kuwabombolea majumba yao, lazima tukae nao na serikali ya kijiji tuwafikishe mahakamani. Oda ya mahakama ikionekana wabomolewe ndio watabomolewa baada ya kufika mahakamani. Tusiingie hivi hivi, tusije tukaingia kwenye changamoto nyingine.
Matapeli wa kwanza hawa mabwana wamekwenda, wamevamia, wameuza kinyume na utaratibu. Unawauliza, nyinyi mlipewa, tupeni vielelezo. Kama mlipewa na serikali ya kijiji, si mlijadiliwa kwa serikali ya kijiji? Na kama mlijadiliwa kwa serikali ya kijiji, si kuna muhtasari ambao unaonyesha kwamba nyinyi mlipewa? Baada ya hapo kuna hatua gani za uendelezaji wewe kumiliki hilo eneo? Bahati nzuri amenijibu vizuri sana, wamevamia. Nyote simsingizii, nyote mmesikia amenijibu nini? Wamevamia. Na akasema hayuko peke yake, ana na wenziwe. Sasa mimi naondoka naye yeye leo akanisaidie kunitajia hao wenziwe. Na waambieni wote, waambieni wakajisalimishe jeshi la polisi Kilosa ikifika Jumatatu mchana. Ambaye hakuja huko tutamtafuta kokote aliko, kwenye maeneo ambayo wamevamia na wameuza. Hatuna mchezo wala hatuna masala, ndugu zangu, kabisa kabisa. Mna ardhi ekari 1558, 1158 mmevamia na mmeanza kuuza. Hiyo ni ardhi, mali ya kijiji. Mlitumwa na nani? Mlitumwa na nani? Ekari 1158 mmevamia na nyingine mmeanza kuziuza. Sasa nasemaje? Hakuna ardhi yoyote ya serikali ambayo inauzwa ndani ya kata hii ya Msowero. Na yoyote ambaye ameuziwa ardhi hiyo na amenunua ardhi hiyo, huyo ametapeliwa. Wapelekeni salamu kwa kila aliyenunua ardhi hiyo huko kwenye. Kwanza unakwenda kununuaje mlima wa serikali? Halafu mtu wa mtaani tu anakuja anakuuzia, anakwambia oh, hapa mali yangu. Unanunuaje ndugu zangu? Wewe hujui utaratibu wa kununua ardhi, hujui utaratibu wa kupata ardhi. Nataka niwaambie wewe mwenyekiti wa kitongoji na tamaa zako hizo, leo unaondoka na wewe utakwenda kusaidia jeshi la polisi kabisa kabisa. Tamaa ya shilingi 500,000 inakwenda kumponza. Sasa tujiulize, amechukua 500,000 ngapi kwa hao wengine waliouziana? Amechukua 500,000 nyingi. Ndio maana nasema tuna matatizo wananchi, lakini na viongozi wana matatizo. Haiwezekani we kiongozi, tunakutegemea, tunakutarajia kwamba wewe ndio ulinde mali ya serikali, wewe unakuwa sehemu ya uharamia huu ambao unafanyika.
Ndugu zangu, kwenye jambo hili hatutamfumbia mtu macho. OCD, ondoka na hao watu. Ondoka na hawa watu wakalisaidie jeshi la polisi, na wao watutajie wote ambao wameuza na kuuziwa. Na nasema waambieni, waambieni kabisa, waambieni kabisa kabisa, kila aliyenunua mlima wa serikali waambieni kabisa kabisa, serikali imepiga marufuku, hakuna eneo ambalo linauzwa. Tunaanza na mwenyekiti wa kitongoji ili iwe mfano kwa viongozi wengine ambao wametawaliwa na tamaa, kwa viongozi wengine ambao wanashindwa kusahau, wanashindwa kusimamia wajibu wao, wanashindwa kujua wajibu wao, halafu wao wanakuwa sehemu ya kutuletea matatizo. Hatuwezi kuvumilia ndugu zangu.